90 ambazo Yanga wamevana na Zanaco United na Zanaco kupata ushindi, tathmini yako ikoje?
Ya, nafikiri umekuwa mchezo mzuri, umekuwa mchezo mzuri kwa mashabiki wa soka. Unaweza usiwe mchezo mzuri kwa mashabiki wa Yanga, lakini kama unapenda football pengine umeenjoy mechi ya leo. Zanaco amekuja kuwapa Yanga kipimo kizuri kuelekea mechi za michuano ya kimataifa. Yako makosa ambayo unaweza kusema management ya Yanga iliyafanya kwenye kuto kuzingatia hichi kipindi cha maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Hawa Zanaco ambao wamecheza na Yanga leo, wao kambi yao ya maandalizi ya msimu waliingia Agasti 1. Na ukiangalia kutoka Agasti 1 mpaka sasa hivi ni takriban wiki 4 walikuwa wamejikita kule Livingstone, Zambia wakijiandaa. Katika kipindi hicho cha wiki 4 wamecheza michezo takriban 4 ya kirafiki. Lakini ukija kuangalia kwa Yanga pre-season yao ni kama wamekaa kwa muda wa siku 6 tu, lakini pia kambi yao haikuwa imekamilika. Kuna wachezaji walikuwa hawajaripoti bado, kuna wengine wameondolewa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo Yanga walikuwa hawana timu yao pamoja, lakini pia wakawa hawana muda wa kutosha. Unajua pre-season kitaalam kabisa inatakiwa minimum kiwango cha chini ni wiki 3, maximum ni wiki 6. Sasa Zanaco tayari ana wiki 4, Yanga ana siku 5. Kwa hiyo kwa maandalizi hayo ambayo anakwenda kujenga utimamu wa mchezaji, Yanga hakuyapata na ndio wamehukumiwa nayo leo. Ukiangalia Yanga leo wamecheza mpira kwa dakika kama 40 45 hivi. Kipindi cha pili Zanaco wakarudi kwenye intensity yao ambayo wako nayo kwenye maandalizi na wakajaribu kutumia faida ya pressure ambayo Yanga wako nayo. Ulikuwa unasikia watu ambao wamejaa leo wakijaribu kuwasukuma wachezaji wafanye zaidi, lakini kwa sababu miili haijaandaliwa vizuri wakawa hawawezi kufanya, wakawa wanafanya makosa mengi. Ukienda kwenye takwimu, Yanga wameattempt shot off target nyingi, ni matokeo ya kukosa utulivu na kucheza kwa pressure. Kwa hiyo hiyo Zanaco wakaitan kama faida kwao na wakaweza kuwa watulivu na wakaweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa wachukue kwenye upande chanya, upande hasi, kwa maana ya kujifunza kwa kile ambacho Zanaco wamewapa, kwa maana ya kuheshimu maandalizi, lakini pia kujua namna gani wanarecover kutoka sasa hivi kuelekea mchezo wao wa kimataifa ambao wanaweza kuwa kwenye Septemba 10 mpaka 12 hapo katikati, sijajua exactly date ni lini, lakini hapo katikati. Ukiangalia kutoka leo kwenda pale ni kama wana wiki moja hivi na siku kadhaa. Kwa hiyo nasubiri kuona Mwalimu Nabi kwa msaada wa management namna gani anaweza karecover kwa haraka kuweza kuiandaa hii timu na wachezaji wakawa tayari kushindana katika mchezo wa kimataifa.
Sababu ambazo amezifanya mwalimu Nasreddine Nabi katika mchezo wa leo kimataifa, lakini pia ukitupia mchezo wa ngao ya jamii, unaona kuna kitu Yanga kitaweza kubadilika ama bado atazidi kudrop?
Kwanza kitu pekee ambacho unakichukua leo kwa Yanga, nikiwa tu kwa maoni yangu, Yanga wana wachezaji wazuri hawa ambao wameingizwa, kina Yannick Bangala, versatile player, amesajiliwa kama central defender, lakini leo amecheza kama central midfielder, no defensive midfielder, kina Juma Shaban, kina Moloko, kina Makambo. Yanga kuna quality kwenye timu yao ambacho wamekikosa kukiona leo, wamekosa kuona timu inayocheza pamoja. Lakini individually ulikuwa unaona madhara ya Juma Shaban akiwa na mpira, ulikuwa unaona madhara kina Moloko. Kwa hiyo kwa kuelekea michezo ya kimataifa, hawatakiwi sana kudili na kilichotokea leo kiufundi, kudili kwa substitution walizofanya, kuangalia sio vitu gani, hapana. Wanatakiwa wachukue hii kama somo la kujikita zaidi kwenye maandalizi ya kuiandaa timu kuelekea michuano ya kimataifa. Huu si wakati ambako wanatakiwa wawekeze nguvu zaidi kwenye propaganda, hapana. Muda wa propaganda umeshakwisha, ni muda wa kuitoa timu kwenye mitandao ya kijamii na kuiandaa timu itakayoonekana vizuri kiwanjani. Of course walifanya kazi nzuri kwenye propaganda na ndio maana uwanja ulijaa leo, lakini kwa maandalizi ya kuiandaa timu bado kuna vitu havijakaa sawa ambavyo nafikiri wanakwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa maana ya kudili na sub, sikuona kama unaweza ukajadili zaidi sub walizofanya Nabi, lakini mimi nilichokipoint ni kwamba wachezaji wa Yanga signing za msimu huu, yes, kuna ubora umeongezeka.
Heritier Makambo aliwahi kucheza Yanga, lakini pia amerejea na amefunga goli leo. Unaona kiwango chake kile kilichokuwapo Yanga ama unaona bado ni mchezaji ambaye anastahili kuingia Yanga katika msimu huu wa kutafuta makombe?
Msimu wa 2017-18 Makambo aliondoka hapa akiwa amefunga magoli 17. Hakuna mshambuliaji mwingine yoyote wa Yanga kutoka kipindi hicho mpaka aliporudi yeye ambaye amewahi kufikia hizo goli 17. Nafikiri ni David Molinga ambaye alifikia goli 15 kama sikosei. Kwa hiyo Makambo amerudi na ameanzia pale ambako aliishia. Leo kwa Makambo, kama mlimfuatilia, hakupata chance nyingi. Chance pekee aliyoipata kwenye mchezo huu, pasi ambayo aliipata akiwa anamtazama goalkeeper wa timu pinzani, ndio chance ambayo aliweza kuiconvert na kuwa goli.
Kwa hiyo hakupata chansi nyingi kiasi cha kusema kwamba unaweza ukampima kwa chance alizopata. Chance pekee aliyopata aliweza kuitumia. Hiyo ndio definition ya clinical striker, clinical finish ambaye anaweza akapata chance moja na akakupa goli. Kwa hiyo Makambo kwa leo Yanga watakiwa watoke vifua mbele kwamba wamempata mchezaji ambaye kwenye mechi ambayo tutatengeneza nafasi chache anaweza kutumia hata hiyo moja akafunga goli. Lakini sasa inarudi kwenye benchi la ufundi kwenye kuiandaa timu itengeneze nafasi nyingi zaidi. Ukiwa na clinical finisher kama Makambo na uweze kushinda mechi, unahitaji kuiandaa timu yako katikati ya kiwanja na pembeni kutengeneza nafasi nyingi zaidi ili aweze kutumia Makambo. Kwa kama amepata nafasi moja akatumia, what if angepata nafasi tano? Pengine angetumia tatu, angetumia mbili na hii mechi ingemalizika 2-2 au 3-2 kwa Yanga kushinda. Kwa hiyo kwangu ni ingizo zuri na anawajua mashabiki wa Yanga, anajua viwanja vya Tanzania, ana uzoefu kwenye michezo ya kimataifa, anaweza kuwasaidia kama Nabi atamsaidia kuiunda timu ambayo itatengeneza nafasi nyingi kwenye idara ya ushambuliaji.
Vipi kwa upande wa Faisal Salum ambaye pia leo ameonyesha kiwango bora zaidi, unamuona wapi msimu ujao?
Yes, Faisal amekuwa bora toka ameingia Yanga. Na apata wakati mgumu kwa sababu msimu uliopita mwishoni amekuja Nabi, ndio mwalimu alikuwa anamtumia kama namba 10. Mchezaji alikuwa anacheza namba 10 ni rahisi kuonekana kwa sababu utapimwa kwa assist, utapimwa kwa magoli ambayo utafunga. Lakini toka amekuja Faisal Yanga chini ya mwalimu Mwinyi Zahera, amekuwa bora sana akicheza kama kiungo mkabaji, hayauchezeshwa kama kiungo namba 8 chini ya Cedric Kaze. Amekuwa akitumika tofauti tofauti, system tofauti tofauti, mahitaji tofauti tofauti ya kimbinu na amekuwa akideliver. Kwa hiyo hata wakati Yanga wanampa tuzo Mukoko Tonombe, nilikuwa namwambia mtu kwa opinion yangu nafikiri last season Faisal alideserve kuwa mchezaji bora wa Yanga kuliko Mukoko Tonombe.
Shukrani.
Leo mchezaji mmoja mmoja, nani ambaye amekuwa the best kwako wewe?
Yes, kwa Yanga. Kwa Yanga nafikiri Juma Shaban mpaka anatoka alikuwa bora. Yaani Kibangala alivyoingia second half alikuwa bora kwenye kuituliza timu katikati ya kiwanja. Makambo sikuona movement nyingi, Fisto pia sikuona movement nyingi. Kwa hiyo nitasalia kwa hawa wawili, japo nimefurahishwa sana na kiwango cha Shomari Kibwana. Unajua leo amecheza kwenye nafasi ambayo hakuitumikia kabisa msimu uliopita, amecheza kama fullback wa kushoto, Yanga ikiwa na fullback watatu wa kushoto ambao wako nao kwenye timu yao, Yasin Mustafa, Adeyum Saleh na David Bryson ambao wameongeza msimu wote hawakucheza leo, lakini Shomari amekwenda kule na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo hawa wawili wamenifurahisha, lakini Shomari amenifurahisha zaidi kwa namna ambavyo amecheza.